Yes, hizi ndizo biashara ambazo zina mtaji mdogo lakini pia zina faida kubwa. Biashara ya kwanza ni kilimo cha mboga mboga. Kilimo hiki ukiwa na mtaji wako wa 150,000 tu inatosha kabisa kununua pembejeo kama mbegu pamoja na mbolea, lakini pia itatosha kwa ajili ya kuwalipa wafanyakazi. Then baada ya hapo ukistawisha mboga mboga zako, wafanyabiashara wakija kujumua, unakuwa unapata pesa inakuwa inakutosha kabisa. Na biashara ya pili ni biashara ya migahawa. Biashara hii ya mama ntilie. Bwana, hii haihitaji mtaji mkubwa sana. Ukiwa na 300,000 tu ukapata location nzuri, uwezekano wa kufanya biashara hii unakuwepo, na uwezekano pia wa kupiga pesa ndefu inawezekana kutokana na kwamba watu wengi sana mchana na asubuhi huwa wanapenda sana kula migahawani. Na biashara ya tatu ni biashara ya kinyozi. Biashara hii ni biashara ambayo pia haitumii mtaji mkubwa. Ukiwa na 600,000, 700,000 inatosha kabisa kufungua ofisi na kununua mashine ambazo baada ya kuwa nazo hizo uwezekano wa kupiga pesa upo kutokana na watu wengi sana huwa wanajitokeza kunyoa. So wateja ni wengi sana. Biashara hii ni simple kupiga pesa pia. Na biashara ya nne ni biashara ya kuwafulia watu nguo majumbani. Biashara hii mara nyingi inafanyika na wanawake. Unakuta mtu anafua nguo kwa kulipwa, then anafua tena nyumba nyingine analipwa. Vijana wengi sana hasa mabachela hawapendi sana kufua nguo. So kutokana na hitaji lao hilo, unafua nguo za watu, uwezekano wa kupiga pesa ni mkubwa, mtaji wake pia ni mdogo kweli kweli hii biashara. Na biashara ya tano ni biashara ya machinga. Biashara hii unanunua mitumba kwenye mabelo, then unakuwa unatembeza kitaa. Then baada ya kutembeza ukipata wateja, basi unapata pesa yako na faida fulani ambayo ni kubwa sana. Ikumbuke kwamba belo unanunua kwa bei rahisi, then baada ya kutembeza unajumlisha au unauza kwa bei fulani kubwa ambayo ina make faida kinoma noma. Na biashara ya sita ni biashara ya influencers, hii ya kwa ajili ya kusajili line kwa alama za vidole. Biashara hii ukiwa unafanya, of course ina faida fulani ambayo ni kubwa sana, ambapo kwa kila mteja ambaye unamsajili na kuwa inakulipa kinoma noma. Mwisho wa mwezi unapata pesa kutokea kwenye makampuni. So kama unasajili line ya Tigo, Airtel, Voda, unakuwa unaingiza pesa fulani ndefu kutokana na idadi ya watu uliowasajili. Na biashara ya saba ni biashara ya kuuza chipsi. Bwana, biashara hii usichukulie poa. Kuna watu wameshajenga kitaa kupitia biashara hii. Biashara hii haichukui mtaji mkubwa sana. Ukiwa na 300,000 inatosha kabisa kuandaa material ambayo yanatakiwa pamoja na kununua viazi pamoja na mafuta na vitu kama nyama ambayo ni muhimu sana katika biashara hii. Then unaanza kupiga pesa ndefu. Na biashara ya nane ni biashara ya ufugaji wa kuku wa mayai, lakini pia ufugaji wa kuku wa nyama. Biashara hii haitaki mtaji fulani mkubwa. Ukiwa na 400,000, 500,000 inatosha kabisa kuandaa material pamoja na kununua kuku special kwa ajili ya kuanza kuwafuga. Then baada ya kuwafuga utaanza kuuza mayai, lakini pia utawauza kuku wa nyama ambao kimjini mjini wanauzwa bei fulani kubwa ambayo una make faida kinoma noma. Na biashara ya tisa ni biashara ya kuuza mboga. Unakuta mama anatoka zake anaenda anajumua mboga kwa mkulima wa mboga mboga, then anaisambaza mitaani. Unakuta ndani ya fungu moja anapata faida mara mbili. So biashara hii usichukulie poa. Kuna watu wanasomesha watoto kupitia biashara hii. Mtaji wake ni mdogo kweli kweli, yani hata shilingi 10,000 haifiki mtaji wake, lakini unalani biashara fresh. Na biashara ya 10 ni biashara ya cherehani. Unashona nguo za watu, mitindo tofauti tofauti. Of course biashara hii ni biashara ambayo pia mtaji wake haufiki milioni, lakini pia una faida fulani ambayo ni kubwa kutokana na kwa watu wengi sana wanaweka oda zao, iwe ni siku za kawaida au siku za sikukuu, wateja ni wengi sana wanaopenda kushonewa nguo. So inakuwa biashara ya 10 yenye mtaji mdogo Tanzania.